Bwana alijua anakowapeleka watu wake. Sema Bwana anajua anakonipeleka. Sema kwa ujasiri, Bwana anajua anakonipeleka. Inawezekana jirani yako asijue. Inawezekana hata mchungaji wako asijue. Inawezekana mume wako asijue. Inawezekana mke wako asijue. Lakini Bwana anajua anakokupeleka. Hebu tumshangilie Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Usisikilize sana mawazo ya watu au comment za watu kwamba unajua ukienda hivi utafeli kwa sababu utafeli kwa vile. Ni yeye Bwana anajua safari anakupelekea. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiona anakuambia namna ukishajitenga unasema Bwana wewe ndio unaijua safari yangu. Bwana ndio unayeniongoza kwenye wingu lako. Haleluya. Kwa hiyo Bwana akawatangulia kwenye wingu. Na kwa sababu alikuwa anawatangulia, akamwambia nyie kweni tuati, mkiona wingu limeshuka likakaa juu ya hema, na nyie pakini vitu vyenu, anzeni kupumzika, kama ni kupika, kama ni kula, maana ya jana walikuwa hawaweki. Kama ni kula vitu, kula. Mkiona wingu limenyanyuka, nanyi anzeni kuvaa, kama mlivua viatu, kama mlivua, jipangeni. Mkiona wingu limeanza hivi, nanyi anzeni kulifuata. Hamna kuliovertake. Hebu piga picha unali overtake, alafu ile umeshachoka sana unaangalia wingu, unakuta liko linaelekea kule. Hebu piga. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya wingu linatupa uelekeo wa maisha. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaongozwa na Roho wa Kristo. Huwezi kupotea mtakatifu, usitishiwe nyau Bwana. Huwezi kupotea, ukipotea umeondoka wewe mwenyewe kwenye ratiba ya kutembea na wingu. Utembea na wingu hakuna